Uzuri wa mwanamke ni kutojua kupretend. Women's, may God bless you. You've been ever credited to be pretenders. Na waunga mkono sana. Mwanamke ukimpenda, anakupenda, anakusifia, my husband, my for everything, utasikia mume wangu. Ukimuheshimu, atakuheshimu na kila mtu atajua kama wewe mwanaume unaheshimiwa na bibi yako. Ukimuona mwanamke wako, hakuna mwanamke mwingine kama yeye. Kwa chochote kile ambacho ako nacho, hakuna mwanamke mwingine ako nacho. Huyu mwanamke atakusifia aendako, atokako, hadi pahali hapo. Utajua mwanamume wangu ni wangu tu wa maisha yangu mimi na yeye. Mwanamke wako unapomuona, unasikia roho yako inatulia. Yeye anapokuona anacheka, anasmile kwa sababu ameona furaha ya moyo wake. Sasa ni wewe tu uchague vile utamuweka mwanamke wako akuwe wa maana kwa maisha yako, akuwe wa kuthaminika na wanaume wengine. Kila kitu unachokifanya, kila kitu unachotaka vile kikae, ndivyo utakitengeneza kikae ulivyotaka wewe. Sijui kama unanielewa, sijui kabisa, sijui wala sielewi, lakini ukisikiza vizuri utanielewa. Usianze kusema wanawake wana madharau. Hapana, wewe ndio mwenye madharau, wewe ndio mwenye dharau. Usiseme wanawake wa siku hizi si wa kutunza ndoa. Hapana, wewe ndio hujui kuitunza familia yako. Usiseme mwanamke wangu sio mwanamke wa kutembea naye kwa watu. La, sivyo. Wewe ndio hujamfanya awe wa kutembea na wewe. Unanielewa kweli wewe? Hope unanielewa, tuendelee. Usiseme mwanamke wangu hata chakula hajui kukipika. Hapana. Umezinunua spices akakataa kukupikia. Huwezi sema hajui kupika ilhali hata mafuta ya mboga papa watoto hununui kwa nyumba. Unataka akupikie aje? Watakaje? Wacha kucomplain kitu bila wewe mwenyewe hujakifikiria mbona kikakaa hivi. So, chaguo ni lako na uamuzi ni wako. Unatakaje familia yako iweje? Kile kitu ambacho unakithamani, kitengeneze kiwe cha kufurahisha, cha kupa amani, cha kupa furaha, na mengine yote yatajileta.